Karibu katika Uchumi Zone. Halmashauri ya wilaya ya Misenyi mkoani Kagera imezuia wafanyabiashara wilayani humo kusafirisha mchele kwenda nchi jirani ya Uganda bila kibali, hali ambayo inapelekea wafanyabiashara huu wilayani humo kulalamikia hatua hiyo. Ben Jacob kutoka mkoani Kagera ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Wafanyabiashara katika wilaya ya Misenyi mkoani Kagera wamelalamikia halmashauri ya wilaya hiyo kuzuia usafirishaji wa mchele kutokana na hofu ya kusafirisha kwenda nchi jirani ya Uganda. Wakizungumza kwenye kikao kilichoitishwa na mkuu wa wilaya hiyo Luteni Kanali Dennis Mwila, wafanyabiashara hao wamelalamikia hatua ya halmashauri hiyo kuweka kizuizi katika eneo la Kyaka na kudai kuwa kuna urasimu katika utoaji wa vibali vya kusafirishia mchele.
Ni halmashauri ya wilaya Misenyi kuweka mpaka darajani badala ya Mtukura. Kero namba 1C ni hiyo hiyo kero ya vibali. Tulipendekeza kwamba tunaomba vibali viondolewe kwa sababu vinasababisha mianya ya rushwa pamoja na kutunyima haki za msingi sisi wafanyabiashara kama kwamba si raia wa Tanzania.
Watupe utaratibu wa kutufuatilia. Mimi kama nitakuwa nimepitisha pale mchele wangu, wanifuatilie baada ya siku 3, waje dukani kwangu, niwapeleke kwenye store zangu waone huo mchele ninaoleta Bunazi, ninaodai kwamba naleta kuuza Bunazi, kweli nauleta Bunazi.
Akizungumza katika kikao hicho, katibu wa chama cha wenye viwanda, biashara na kilimo nchini TCCIA wilayani Misenyi, Octavian Temu, amesema katika nchi jirani ya Uganda kuna uhitaji wa mchele, hivyo kuiomba wilaya hiyo kuwahimiza wakulima kutumia fursa hiyo.
Hii kuvusha chakula maanake ni fursa kwa mkulima. Mchele ambao angeuza labda kilo shilingi 800 unakuta anapata zaidi, na anapopata zaidi ina maana mwaka huu amelima heka 5, ana uwezo wa kulima heka 10 mwakani. Kwa hivyo tukazalisha zaidi na tukatoa baadhi ya vikwazo kwa ajili ya mfanyabiashara afanye kazi vizuri na mkulima azalishe zaidi aweze kupata ziada.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo amesema hawezi kuondoa vizuizi hivyo kutokana na uwepo wa uhaba wa chakula nchini hapa na kuahidi kuhakikisha anaondoa urasimu wa utoaji vibali uliopo.
Kwa hiyo pamoja mnadai kwamba ni kero, mnanyanyaswa na vitu kama hivyo, lakini kuna wengi wenu zaidi ya asilimia 50 sio wa kweli. Wanachosema kwamba wanatafuta mchele kwa sababu ya kuwalisha wananchi, kwa sababu ya soko, si kweli. Wengi ni wapiga dili.
Huo ndio mwisho wa habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Nampisha hapa Jacob Mbuya ili aweze kutembeza viwanjani, lakini unaweza ukatembelea anwani yetu ya Instagram, tunafahamika kama Clouds TV Habari. Instagram ya kwangu nafahamika kama Harris Kapiga.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.